Sawa. Sawa. Sawa.
Nasikia uchungu sana, lakini watu wa Mkwakwani nawaambia, watu wa Mkwakwani tuweni tayari, tuingie hapa shambani mara moja, kuanzia leo mpaka wakati wowote tuingie hapa, tusingoje hati twende kotini, twende wapi, tuingie hapa. Tukishikwa basi sote watu wa Mkwakwani twende huko prison, lakini haki yetu iko wazi.
Sikiza hiki kilio cha watu wa hapa Mkwakwani. Watu wa Mkwakwani sisi hatuna pahali pa maendeleo. Maendeleo yanatupita kwa sababu ya kuwa hatuna sehemu, na sio kwamba kwa hatuna sehemu. Sehemu tuko nayo hii kubwa sana ya kuwa tunafanya maendeleo yote hapa, lakini leo tunachukuliwa haki zetu, sijui ni kwa nini. Kwa hiyo tunaomba serikali watusaidie kuondoa huu unyanyasaji ambao uko hapa. Tunataka sehemu yetu sisi tufanye shughuli zetu hapa.
Shamba hii kama ilivyo, wenyewe wakidai kwamba ilikuwa ina lease. Lease hii ilikwisha mwaka wa 20th 2013, January 20th 2013. Na kabla ya hapo tulipokuwa tunajua kwamba lease inakwenda kwisha, tumekuwa na barua nyingi tulizoandikia serikali tukiomba shamba hii iregeshwe mikononi mwa wenyeji.
Our message is to the illegal land grabber who apparently or allegedly holds a fraudulent title deed to this property that we have reported the same to the security organs. We have and have called upon the Directorate of Criminal Investigation, DCI, to look into the fraudulent registration of the leasehold interest here, because we have information to confirm that the said registration is fraudulent, illegal and void.
وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا
Au ni wa leo.
Mmoja pia kule mbele wanachukua watu bingo. Hii ndio bingo hii na polisi.
Unajua niambie huyo mama alifanya naye standard.
Mwenyewe akaenda zake. Ama kutaka
Hapo yamba tapamchika
anatoka pale. Mzee wetu.
TikTok, YouTube, kozi hizo. Naam. Huenda jieleza kama ino sehemu ya.